Umemwona yule mkaka?
Unaona kama mtoto wa darasa la 5. Form 4 kweli?
Mpangaji huu kiboko.
Nyinyi ndio mnasababisha ile jua mpaka linawaka kiasi hiki.
Haiwezekani, kazi tumefanya wote na gwabuku.
Huduma mwanao tumepata.
Simpendi.
Chapa vibao. Sio shida zangu.
Mimi ile kazi nimeshindwa.
Hapo nikajionee.
Miaka mingi iliyopita nikopo najikopesha.
Halo.
Nimekuja kuchukua mzigo.
Kodi ya miezi 4.
Mimi hapa sina pesa aina yoyote.
Tenge na nyanya sikwambii tukakutana na chanyoka.
Tabia ya Waswahili nyinyi mkishamuona mtu tu anaanza kujishughulisha kidogo, basi ile mnamfatafata.
Kachukue kio jiangalie hilo sura lako lilivyo. Na hii pia kazi yetu. Mviuo mimi ndio ninauweza.
Form 4.
Kwa nyumbani unanifuata kazini.
Wewe umekuja hapa mjini kutafuta kazi au kusoma?
Kila nitakapokutana naye na mchamba niende gengeni, niende gengeni nikimwona na mchamba.
Kwani nyinyi hamna kazi za kufanya?
Nimekaa na mzee.
Wewe tena ungepigiwa simu ya bwana hapo saa 11 ushavaa na ushaona.
Njaa inaniuma.
Yaani mtu anatoka kuamka tu wewe asubuhi asubuhi ushafika vipi?
Hakuna salamu.
Ndugu yako kivipi?
Unakaa kama mshamba.
Nimemsuuza, nimemwacha kweupe.
Umefika form 4?
Ni watoto, ni watoto. Hamjambo?
Ndio mwanangu Duke.
Nilipita kwa mzee Munu.
Ndio mzee Munu.
Nilipopita nikamsalimia. Shangaa salamu zangu haitikii. Nikajiuliza, nimemfanyia nini? Au kisa ndo umbile langu hili unaifanya salamu zangu asiitikie?
Na
Na maneno ya kejeli kabisa ananipa. Nikasema basi tu niende kwa mwanangu wa kugima, tujue tunafanyaje.
ndio. Da. Mzee Munu huyo huyo.
Huyo huyo
Bwana. Sasa nakuja kuangalia hujafanya chochote kile.
sijamfanya chochote.
Sasa sikiza ndugu yangu Duke. Unajua mzee Munu huyo huenda ana kitu moyoni amekihifadhi. Kwa sababu hakuna sababu ambayo kukuchunia wewe. Na vivyo hamna sababu ya wewe kukuporomoshea maneno makali makali, eh? Kingine kwamba usife moyo labda kwa sababu ya umbile wako. Umeshaona bwana eh? Mbona hata sisi tunakupenda. Umeshaona bwana? Isipokuwa yeye utakuta ana sababu. Ila cha kufanya wewe itabidi umfuate mzee Munu. Tena vizuri zaidi akiwa peke yake. Umeona bwana, mwambie tu bwana mzee Munu, tatizo nini? Umeshaona? Kwa sababu nimekusalimia umenichunia. Umeona bwana? Kingine kwamba unanipa maneno ya ajabu ajabu, mimi najisikia vibaya kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu. Umeshaona bwana, najisikia vibaya. Sasa sijajua sababu ni nini. Kwa hiyo hapa sisi tunataka tujue sababu ni nini. Umeona? Nadhani ukimwambia hivyo atakwambia sababu ni nini. Ni heri ya kuweke wazi. Mimi nadhani Duke unatakiwa ufanye hivyo.
Sawa.
Basi mwanangu Duke fanya hivyo sasa.
Poa poa.
Sawa, usijali mwanangu.
Baridi.
Fresh.
Odi odi odi.
Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Salama kwema.
Kwema, mzee nimemkuta.
Karibu. Mzee yupo ila amepumzika.
Nilikuwa na shida naye mara moja, naomba kaniitie.
Kwema lakini?
Kwema.
Ah, ngoja kuitisha. Baba. Baba. Kuna mgeni.
Ni mgeni gani tena mama?
Wewe njoo utamuona huku huku.
Unajua mimi nimechoka sana mamangu. Na tangu saa 12 bwana nimerudi hapa da.
Huyu hapa.
Shikamoo mzee.
Bwana wewe, mimi shikamo yako nakwambia sitaki. Mbona unielewi wewe bwana mdogo? Eh? Kila ninapokuambia mimi sitaki shikamo yako, kila siku unapita kwamba sitaki. Au umetumwa wewe bwana?
Nishakuelewa mzee.
Ndio.
Sema mzee, kila nikikusalimia salamu yangu haitikii. Ulivyokuwa uitikii salamu yangu, mimi huku nanyongea. Kwa hiyo mzee, nataka salamu yangu uipokelee. Au kisa maumbile yangu. Haya maumbile kataka Mungu. Kwa hiyo mimi nataka wewe unipende mzee wangu.
Basi watoto wana nikupende mimi, wewe nenda tu.
Sawa.
Shida yote kuzaa watoto wa kike yote matatizo ndo haya.
Mama
Poa.
mzima.
Mzima.
Mwezo mimi nakupenda.
Sawa kama unanipenda.
Sawa vipi?
Si umesema unanipenda?
Mimi nakupenda kimapenzi, yani kwa dhati.
Kwa unanipenda kimapenzi kumbe?
Ndio nakupenda kimapenzi.
Yaani wewe unaonekana kama mtoto mdogo afu una mambo ya kiutu uzima. Ha.
Mimi mtoto, wakati mimi mtu mzima ashafika umri wa kuoa na sijamuona mwanamke yoyote kama wewe. Yaani kila nikikaa, kila nikiwaza, unasema moyo usimpende mwingine kuliko yeye. Yaani hata niko dhati nigongwe na gari, pikipiki, hata baskeli kwa kukupenda wewe. Yaani lazima hivyo vitu vyote hata vitokee, lakini moyoni upo wewe, sina mwingine.
Ah, sawa nimekuelewa.
Sawa basi tubadilishane namba.
Zangu hizo hapa.
Wewe sawa, tutawasiliana.
Ah, poa. Yaani wewe Duke wewe. Ndio umekuja mpaka huku. Eh? Umekuja kufanya nini sasa?
Nimekuja kusalimia mpenzi wangu.
Sawa umekuja kunisalimia. Lakini sasa baba angekuwepo, si angekuona?
Nimekuja kusalimia mpenzi wangu. Kuona.
Nashukuru kama umekuja kuniona. Sawa mimi nipo. Haya baadaye. Niambie mama.
Nikwambie nini? Ndo nini?
Ndo nini vipi mama?
Yaani ungejua babako alivyokuwa mpendi huyu. Yaani angemkuta hapa unaongea naye, ungekuwa anatafuta mengine sasa hivi.
Sasa mama, yule alikuwa anapita njia. Kaniona hapa akanisalimia. Sasa shida nini tena?
Alikuwa anapita tu haya.
Mbanya hata huna na kazi ya kunisumbua kwa kazi.
Bwana, hebu nipunguege kwa taratibu taratibu. Ah.
Hai.
Wewe mbao wote hao waoni ndugu yangu. Ah, taratibu basi. Hivi emi, mbona mimi siwaelewelewi na yule mtu mfupi? Kwani mkoje?
Mtu mfupi gani? Huyo Duke?
Eh.
Sasa Duke si rafiki yangu tu, anapenda tu kupiga stori na mimi.
Yaani nifanya mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Urafiki wa mwanamke na mwanamume wapi na wapi?
Sasa kama uamini basi, ila mimi yule rafiki yangu tu, hamna kingine chochote.
Eti. Haya, tutakuja kuona tu.
Nishakwambia rafiki yangu, rafiki yangu tu hivyo hivyo.
Sawa. Kuja kuona. Urafiki tutauona mwisho wake.
Mimi bado nimekusikia. Ndio nasema mwanangu Duke, yalopita si nywele. Tugange.
Yajayo.
Sijui unanielewa.
Nishakuelewa.
Mimi sina mengi na familia yangu wote kwa pamoja tumekusamehe, na mimi mwenyewe vile vile naomba unisamehe kuanzia leo mpaka kesho mlikiama.
Nishakusamehe. Nishakusamehe tayari.
Nimeamini kweli mzarau mwiba mguu wa utatende.
Utatenda.
Lakini leo nimeyaona. Na sitamdharau mtu yote, awe mdogo awe mkubwa. Mke wangu umenisikia lakini?
Hayo ndo maneno.
Si umenielewa mama watoto? Maanake ukizaa mtoto wa kike ndo hivyo, ukizaa mtoto wa kiume ndo hivyo. Basi sina mengi ya kuongea bwana Duke hapa nyumbani kwako, kwa sababu ushaleta udugu. Tunashukuru, iwe mchana iwe usiku iwe saa ngapi, kama una shida njoo nyumbani hapa. Bwana Duke, sisi desturi yetu, mila yetu, dini yetu, sisi hatuozeshi mtu ukiwa na mimba kama hivi tukupe mke, hakuna kitu kama hiko. Si unanielewa vizuri?
Shakuelewa.
Na kuombeni dua, mimi na familia yangu wote muondoke hapa, wewe na wala yako mwende nyumbani. Kama Mwenyezi Mungu ametupojifungua, basi inshallah mimi nitakuozesha. Sio umeelewa vizuri?
Shakuelewa.
Iwe mchana iwe usiku, ukiona kajifungua basi inshallah mimi nitakuwa mgeni wako, uje hapa nyumbani.
Sawa.
Duke shemeji, tunaomba utusamehe sana, kwa sababu sisi ni binadamu, tulidhani kwamba hatuna mapungufu, lakini kumbe sisi sote hatujakamilika. Sisi tumekuelewa, hilo limetokea. Dada,
Be.
mpende shemeji. Kama umeamua kuwa naye, basi sisi tunawatakia kila la heri huko mwendapo.
Baba, naomba utusamee kama kuna mabaya tuliokufanyia, naomba utusamee babangu.
Sawa, nishakusamea mama.
Ndio naondoka mwanangu.
Mwacha aondoke, yeye atafanya. Wewe sindikize sasa, lazima uende wewe nao wanao. Sindikize. Karibuni sana.
Sawa.
Kisu.
Naam baba.
Haya mambo yashatokea kama hivi, tunafanyaje mwanangu?
Da, kweli baba. Hii ni kama biashara ya nyanya gengeni, haichelewi kuoza.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi niko na shauri kitu kimoja, mpigie simu mshenga aje kuchukua barua yake
Ndio. Ndio.
ili tumalizane moja kwa moja.
Mwanangu umekuwa. Yaani Kisu, hata kama nikitembea sasa hivi akili yangu unajua nyumbani kuna mtu. Na mimi wazo wangu ulikuwa hilo hilo baba.
Sawa sawa,
Si umeelewa vizuri?
nakuelewa baba.
Nisikize kwa makini mwanangu. Umeona mamako na dadako wanavyoelewana?
Ndio,
Basi na mimi na wewe nataka tuelewane hivyo hivyo. Kila mtu yule anakuwa na rafiki yake. Japo wewe mwanangu lakini umekuwa nani? Kama rafiki yangu, kwa sababu si yangu lazima uijue. Na yule mamako na mwana si yake anafanya? Basi hata yule mwanamume yule alikuwa anamjua.
wanajua wenyewe, lazima itakuwa hivyo hivyo kweli baba.
Kwa sababu sasa alikuwa mkali hapo kama hey, hey, ili mradi kunipoteza mimi akili.
Basi baba, tusicheleweshe muda, fanya hivyo tu, ili mradi kila lililokuwa jepesi lifanyike.
Inshallah. Mungu atafungua pesa.
Nyoka! Ah, bwana vipi ndugu yangu?
Fresh vipi?
Safi bwana. Watu wanasema kidida bwana kivika.
Ah.
Yaani nipo nyumbani pale. Naangalia hivi simu inaingia. Kuangalia hivi baba Emi. Halo. Vipi baba safi. Sasa naomba umchukue mlengwa uje naye. Umeona? Sasa hivi msipoteze wakati. Nimeshangaa.
Sasa ndugu yangu, ninavyojua mimi, mshenga ndio anakwenda kuchukua majibu, sio muoaji.
Nyoka, ni kweli najua kawaida majibu anaenda mchenga, lakini sijajua huyu anataka kuambia nini. Maana akasema vipi, naomba uje naye mke wangu, na mambo mazuri huko. Ah, Unajua wako wa mjini bwana.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.
Sasa kumbe vipi? Sasa kuna kitu gani?
Basi twende tusipoteze wakati.
Kama kawaida.
Yaani huku, yaani lazima, yaani majibu ndio yanasema yako vizuri.
Kwa hiyo fresh.
Kwa sababu alipopiga simu akasema mchukue mlengo amje wote na msichelewe.
Wakani pale vile.
Nikaona yaani tulikuwa tunasubiria majibu yani leo. Mungu kafanya wepesi. Ni kama kawaida majibu hapo hapo.
Bwana, mimi bwana siwezi kwenda, nimekaa nimefikiri hakuna muuaji anaokwenda kuchukua majibu.
Kivipi sasa?
Yaani mimi muuaji ndio nikachukua majibu? Sio kweli. Hiyo mimi nakataa.
Sasa kwambie. Baba mkwe alipopiga simu kasema vipi? Kaniambia nichukue mlengwa uje nayo. Hata mimi sijajua naenda kukwambia nini.
Hata kama hakuna mila yoyote na desturi inayosema muuaji akachukue majibu huko. Hakuna kitu kama hicho. Kama majibu nenda kafuate wewe majibu. Wewe vipi bwana? Wenyoka, hakuna muuaji anaenda kufuata majibu bwana.
Huyu vipi? Nyoka tuondoke bwana.
Umeona yule mkaka? Unaona kama mtoto wa darasa la 5. Form 4 kweli.
Mpangaji huu kiboko.
Nyinyi ndio mnasababisha ile jua mpaka linawaka kiasi hicho.
Haiwezekani, kazi tumefanya wote na gwabuku.
Huduma mwanao tumepata.
Simpendi.
Chapa vibao.
Sio shida zangu.
Mimi ile kazi nimeshindwa.
Hapo nikajionee.
Miaka mingi iliyopita nikopo najikopesha.
Halo.
Nimekuja kuchukua mzigo.
Kodi ya miezi 4.
Mimi hapa sina pesa aina yoyote.
Enge na nyanya sikwambii tukakutana na chanyoka.
Tabia ya Waswahili nyinyi mkishamuona mtu tu anaanza kujishughulisha kidogo, basi ile mnamfatafata.
Kachukue kio jiangalie hilo sura lako lilivyo. Na hii pia kazi yetu. Mviwa mimi ndio ninauweza.
Kwa nyumbani unanifuata kazini.
Wewe umekuja hapa mjini kutafuta kazi au kusoma?
Kila nitakapokutana naye na mchamba niende gengeni, siende gengeni nikimwona na mchamba.
Kwani nyinyi hamna kazi za kufanya?
Nimekaa na mzee.
Wewe tena ungepigiwa simu ya bwana hapo saa 11 ushavaa na ushaona.
Yaani mtu anatoka kuamka tu wewe asubuhi asubuhi ushafika vipi?
Hakuna salamu.
Ndugu yako kivipi?
Unakaa kama mshamba.
Nimemsuuza, nimemwacha kweupe.
Umefika form 4?